Kaka, usinifanyie hivyo.
Hatimaye leo nimekukamata. Ni bora ungekubali kwa hiari yako. Leo nakubaka.
Kaka, unaniumiza. Unaniumiza mimi. Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Ni bora tu utulie, maana nimekutafuta kwa muda mrefu. Hatimaye leo nimekukamata.
Kaka. Mama. Uf, tu.
Sikia kwambia, acha, acha, acha ndugu yangu, acha. Tafadhali. Naomba usifanye hicho kitu unachotakiwa kukifanya, sawa? Ningependa tu uweke silaha yako chini ndugu yangu.
Hii biashara haikuhusu. Ni vyema kuendelea safari yako.
Ni sawa ndugu yangu, kweli mimi hainihusu hii biashara, lakini mimi hapa ni mkubwa wako. Naomba ndugu yangu, weka silaha chini tuongee vizuri tuyamalize. Kulikoni uje kuamua uamuzi ambao sio sahihi kutoka kwako. Haya, niambie ndugu yangu, huyu jamaa kafanya nini?
Kanichukulia mwanamke wangu.
Wewe ni kweli umemchukulia mtu wake?
Ndio.
Hii ni kesi ya mapenzi. Nitaitatuaje? Kwa nini umemchukulia mwanamke wake mwenzio?
Mimi sijamchukua mwanamke wake. Huyu aliniagiza nikamtongoze kwa mwanamke ampendaye, lakini mambo akawa ndivyo sivyo. Kinyume chake, yule mwanamke akawa anavutiwa na mimi, hakuvutiwa na huyu bwana. Kwa hiyo mimi nikajaribu kumkwepa ili tusivunje urafiki wetu mimi na huyu. Ndio huyu bwana baada ya kugundua yale mambo yote ni ya uongo, ndio akachukua jukumu la kuchukua panga na kunikimbiza.
Sawa, yote tisa. Na mimi kuhusu zawadi ambazo nilikuwa nakupa mpelekee mwanamke wangu.
Zawadi zako nimezihifadhi nyumbani, lakini isipokuwa zile za mwanzoni ndio nilikuwa nampelekea kama kipimo cha upendo wako kwake.
Kwa nini toka mwanzo kuniambia kwa nini mwanamke anipendi?
Nilihofia juu ya usalama wako kwa sababu ulitokea kumpenda sana yule mwanamke kuliko hata urafiki wetu
Nadhani kila mmoja ashafahamu ukweli kutoka kwa mwenzio. Sasa basi, naomba tu nimuulize kitu kimoja. Kwani urafiki wenu una muda gani?
toka utotoni.
Hapo mimi naona hakuna cha ziada kutoka kwangu. Maamuzi yako juu yenu. Kama mtaamua kusameheana au kuvunja kile mlichokianzisha tokea utoto wenu, kisa mwanamke ambaye utana naye ukubwani.
Samahani muungwana. Nilikuwa naelekea huko.
Kikwetu unapokuwa unaenda safari alafu ukakutana na tukio kama hili, basi sio ishara nzuri huko niendapo.
He, wewe tena nyumbani kwangu asubuhi asubuhi umefuata nini? Sitaki mabalaa na familia yako. Hebu nenda kacheze na watoto wenzio huko.
Sio hivyo. Shemeji analia afu namnyamazisha afu hataki.
Analia, atakuwa amepatwa na nini?
Mimi sijui. Maana ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Jambo gani?
Eh?
Niambie ni jambo gani?
Mimi sijui. Kwani watoto wenzako wako wapi mimi nikacheze?
Ukiniambia ni kipi kinachomfanya shemeji yako alie, ndio nitakuelekeza watoto wenzio wako wapi.
Nimemwona analia huku anashika tumbo. Sijui nini kimempata.
Inaonekana itakuwa ni uchungu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mbona kama miezi bado? Hebu twende. Afadhali hata umefika tujue tunafanya nini.
Kuhusu nini?
Kuhusu hali ya mkeo.
Kivipi?
Hali yake sio nzuri.
Unanisaidiaje?
Mimi hapo sina cha kukusaidia zaidi ya kukushauri uende kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya upasuaji salama kwa afya njema ya mama na mtoto.
Gharama zote hizo mimi nitazitoa wapi? Hata kesho yangu mimi mwenyewe sijui.
Njia ya upasuaji wa asili sio salama hata kidogo. Anaweza kupoteza damu nyingi sana na hata kupelekea kifo chake. Kiukweli mimi siwezi.
Kunga, nakuomba fanya kitu. Kama ni kifo apange Maulana. Kama haijaandikwa haijaandikwa tu. Naomba unisaidie.
Sawa, nitakusaidia. Lakini vipi kuhusu huyo mtoto ambaye hajakamilisha miezi 9?
Nisaidie ajifungue kwanza. Alafu kuhusu mtoto nitajua nini cha kufanya.
Ila usije ukajuta kwa maamuzi uliyochukua.
Sitojuta hata kidogo.
Vipi wewe? Mbona unanyata?
Hamna bro, unajua hapo na wadudu gani wale? Nyigu. Kwa hiyo nilikuwa nimechokoza pale, kwa hiyo ndio nilikuwa najiamiami nakimbia. Unajua te
Sawa. Chukua vitu hapo utoroke.
baridi.
Ah, mama. Uff, tumbo. Ah. Ah. Mama.
Chris, nakuomba mara moja. Naona wote mnafahamu. Kulikuwa na gari ya bosi imekuja kuoshwa. Kuna upotevu wa vitu. Lakini katika upotevu wa vitu kuna kiasi cha pesa ambacho shilingi 450,000. Sasa ni nani ambaye amehusika na upotevu wa gari hii?
Ni mimi na yule binti. Sasa nashangaa.
Naomba uje kumleta zungumza. Haya yote umeyataka wewe.
Lakini sio muda wa kulaumiana. Inatakiwa tujadili tujue jinsi ya kufanya.
Mimi wazo langu tena tukaripoti polisi.
Polisi tena? Huo ni uvivu wa kufikiria, kwa sababu polisi watahitaji vielelezo kibao. Na huo ndio utakuwa mwanzo wa kumkosa mhalifu.
Sasa hapo tunafanyaje?
Hapo akili 200 kichwani. Inatakiwa tupite kila mtaa na katika kila kijiwe ambapo ananunua mazingira yake ya kuvuta.
Mazingira ya kuvuta? Yaani unamaanisha ndugu?
Kwa hapo usichokielewa ni kipi?
Yaani siku zote tunaishi na mtoto wa kike ambaye ni mvutaji na hauniambii tena ni binti. Huoni kama itakuwa ni hatari?
Naona tayari tulisharudi kwenye kulumbana kama mwanzo. Sasa hapo chaguo ni la kwako. Tuendelee kulumbana ama tuingie mtaani kumtafuta yule binti?
Sawa, twende.
Vipi mkunga? Hali ya mke wangu na mwanangu wanaendeleaje?